Kama wewe ni single mama, epuka kufanya mambo haya matano, utapata watoto wengi pasipokuwa na mume sahihi. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanawake ambao waliweza kukosea katika kuchagua mtu sahihi kwa mara ya kwanza, wakapata mimba, hali ambayo ikapelekea kuwa single mama, au wengine walidanganywa, mwisho wa siku wakajikuta wakawa single mama. Kwa hiyo hii mada inahusu wanawake ambao wana mtoto mmoja lakini hawategemei kuendelea kuzaa watoto nje ya ndoa. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo unatakiwa kuweza kuyaepuka ili usio unazalishwa na wanaume wakawa wanakukimbia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kufanya mambo haya matano kama uhitaji kuzalishwa na wanaume wakawa na kukimbia endapo kama wewe ni single mama. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba asilimia kubwa sisi wanaume huwa tuna kasumba ya kumsoma mwanamke kwamba huyu mwanamke jinsi alivyo, hata kama nikimtosha mimba nitakimbia, kwa sababu akisha kuchukulia kwamba umeshazalishwa na mwanaume mwingine anachukulia kwamba ni shamba la bibi. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ni single mama, epuka kufanya mambo hayo matano ambayo nitaweza kuyataja ili usiwe shamba la bibi. Jambo la kwanza, epuka kuwa na kupenda, yani epuka kuwa na tamaa ya pesa. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni jambo ambalo unatakiwa kuliepuka, kuwa na tamaa ya pesa za wanaume. Epuka sana kufanya hilo jambo. Na pia jambo la pili, epuka kumwamini mwanaume pale anapokuambia nahitaji kukuoa, kwa sababu anajua kwamba ulichezewa ukazalishwa. Kwa hiyo yeye ataamini kwamba akija na hiyo gia ya kwamba anahitaji kukuoa ni rahisi kuweza kukupata. Kwa hiyo epuka kumwamini mwanaume kwa haraka sana. Na pia jambo la tatu, epuka kupenda wanaume ambao wapo katika steji za ujana. Ni muhimu sana kujua kwamba kama unahitaji usiwe single mama tena, epuka kupenda vijana ambao hawajafika katika hulka au umri fulani ambao wanafaa kuitwa wanaume. Kuna stage ambayo wewe kama ni mwanamke hautakiwi kuipenda kwa sababu ni stage ambayo lazima uweze kuzalishwa na pia kuachwa. Na pia jambo la nne ambalo unatakiwa kuliepuka, epuka kujishobokesha kwa wanaume. Hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kulikwepa sana kama unahitaji kuwa mtu katika ndoa, yani kuingia katika ndoa, kuepuka kuzalishwa na wanaume tofauti tofauti. Na pia jambo lingine la mwisho ambalo unatakiwa kuliepuka, epuka sana kuamini kwamba uchi wako ndo chachu au ndo sosi ya kupata kile ambacho unakipenda. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya changamoto kubwa ambayo inawakumba wanawake ambao ni single mama, kutumia kitumbua chao kuamini kwamba ni sosi ya kupata kile ambacho anakipenda, hali ambayo hupelekea kuwa single mama wenye watoto wengi. Kwa hiyo epuka sana kufanya haya mambo kwa sababu ni rahisi kuweza kupata watoto pasipo kuingia katika ndoa. Kwa hiyo epuka sana. Kumbuka pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Kwa hiyo hakikisha unapata hiki kitabu. Nicheki WhatsApp kwa namba 0713728736 ili uweze kupata hiki kitabu ambacho kitakusaidia sana kuingia katika ndoa sahihi. Asante na karibu.